Tanga hii na mbele yako ninaye Alwatan Hamza, mwanachama na shabiki mkubwa wa Young Africans, yuko hapa na unajua ambalo jambo limemleta huku ni kwa sababu ya Young Africans, sio kitu kingine, ana shughuli zake nyingi za kufanya. Alwatan bana, mambo vipi?
Ya, mambo poa kabisa, karibu chumba geni.
Mimi nashukuru sana chumba Tanga, naona wakazi wa huku wamechangamka, mishe mishe zikiwa zinaendelea.
Ndio, mambo mazuri kabisa alhamdulillah. Kama nilivyokuambia ni tarehe 9 ndio tafsiri itaonekana. Nafikiri umeona maji yako wapi, mafuta yako wapi.
Jana hiyo
Wenzetu wameenda Tunisia kujifunza ubondia.
ndio ubondia,
Kujifunza nini? Ubondia. Sisi tulikuwa hivi kitabu tunajifunza mpira.
ndio
Nafikiri umeona jana Diala tulibidi niombe bana mpelekeni gazeti asome. Ana kashika sumuona mwenyewe. Nikwambia huyu Gamondi kuna watu watatangaza kuhama ligi tena.
Sawa sawa,
Mwaka Yesu alitangaza tuhamie Zambia, mwaka huu watafute kama Uganda au Kenya wahame. Huyu Gamondi nakwambia nampa miezi miwili mipaka mitatu. Utakuja kuniambia nilikwambia, narudia tena. Kuna watu watapigwa 10 msimu huu. Nimekwambia wale watapigwa ngapi? Watapigwa 10.
Ndio
Sisi tuna jeuri, sisi tuna squad. Sisi tuna squad ya kutosha. Wewe umeona jana Aziz Ki nje, umeona Sure Boy nje, umeona Vusi hapo Kunkoni nje, Pacome Zouzoua nje, umeona mwenyewe yani.
Moroko Mkude
Jesus Moloko nje, umeona mwenyewe hapo. Jonas Gerard Mkude nje, mwenyewe umeona kazi. Na Gift Ugwadu umeona jana nje. Umeelewa vizuri hapo? Dickson Job nje, umeona Kibabange nje, umeelewa vizuri?
Bwana
Kibwana Shomari nje, lakini umeona shughuli yake. Shughuli umefanyaje?
ndio umeiona
Shughuli umeiona. Umeelewa vizuri? Anafanya sabu, mlikuwa mnamsifia Nabi kwamba master wa sabu. Mmemwona mwanaume goli zote mbili zilikuwa nje. Muona ameingia Mzize kijana. Nakwambiaje Mzize, Mzize mdogo wangu. Hata jana nimemwambia sana jana. Nimemwambia mdogo wangu una kitu. Sisi tutakupambania. Umeelewa tutafanyaje? Nimeona huyu kijana ana kitu. Apewe support, asapotiwe. Huyu kijana ni hatari sana kwambiani. Wewe mwenyewe umeona.
leo, mimi nimeona jana
Ameingia tu nguzo, imekula chuma pale. Ngaa, hajakata inayofuata mbele, ametia kamba. Umeelewa vizuri? Huyu kijana ana kitu, apewe support, huyu ni bonge la striker nakwambiani. Ndio.
Na namna ambavyo umetamba hivyo. Jana amefanikiwa, ameshinda kama vile ambavyo tumeona goli 2-0. Leo mtani anacheza dhidi ya Singida Fountain Gate. Ikitokea naye ameshinda, kukutana nao fainali. Unafikiri itakuwa fainali aina gani hapa Tanga?
Sio ikitokea ameshinda wasijivunje. Mimi sitaki wajivunje.
Waje.
Umeelewa vizuri? Mimi naombea dua washinde, sitaki wajivunje. Kwa pili walioliona vikao na vukaza ndani, mimi nazifuatilia. Umeelewa vizuri hapo? Wako wanajiuliza. Umeelewa tunamweza au tuishie? Wako wanajiuliza yani.
Kweli?
Lakini sasa sisi na tumewatega. Ndani mkuki, nje mkuki. Wakijitoa wanakutana na shemeji yao. Shemeji yao nao anawataka.
Kweli?
Umeelewa vizuri hapo?
Azam wao.
Wakijitoa wanakutana na shemeji yao. Ule mfupa mgumu naambia watupe sisi.
Azam wao.
Watupe nini?
Wao wape nyinyi.
Kwani Azamu wanawaweza wale? Mfupa mgumu naambia kalia tupe sisi. Sisi tulalamiki yani, katupa Azamu tumepiga.
Ndio. Ndio.
Sasa wakijitoa nje mkuki ndani nini? Nje moto nje moto.
Mkuki.
Wakijitoa yanakwenda kuwakuta.
Sawa sawa.
Sasa wenyewe bora waje kwetu sisi, tunaweza tukawafanyia huruma. Tukawapiga 3, umeelewa yani ile huruma yani, umeelewa sio ile nini? Lakini wakienda kwa shemeji yao anawala anaweza kuwapiga hata 5.
Huruma.
Lakini kwa sisi kishikaji, ndio tunawaambiaje?
Kishikaji.
Watulie waje, wasijivunje leo. Wasifanyaje?
Wasijivunje.
Wasijivunje leo. Sisi tushafika hapa Tanga tumetinga. Nimekwambia nasitisha shughuli zangu za nje. Nakuja kwa sababu ya nini?
Kwa sababu ya Yanga.
Kwa sababu ya Yanga nakwambia niko hapa yani. Umeelewa vizuri? Niko nini?
Uko hapa.
Alwatani niko hapa Tanga. Pata chimbika.
Alwatan ikitokea imefungwa utapita njia gani Alwatan?
Tunafungua hivi pesa na tufunga nani?
Simba.
Simba nao timu na ndugu yangu. Simba ni kikundi ambacho cha watu wanataka sifa. Sio klabu, ni timu ambayo watu wapenda sifa. Tofauti yetu sisi na wao, wale wanapenda sifa media. Umeelewa sio hapo, waende kwenye media sio nini kila saa wana place. Kila mtu msemaji, kila saa wana nini wana place. Wale wapenda sifa. Sisi ni klabu ya football.
Ujaona walivyojaza uwanja ule?
Wao wamejaza uwanja hapa, nikwambia na watu wako wanaweka huku. Watoto walipewa waliwacha nje. Au hujasikia hizo kelele?
Wale walioingia.
Watu waliolipela watu wameachwa nje.
Walioingia.
Wewe hujasikia hizo kelele, hujazisikia?
Mimi siwezi sikia Alwatan.
Watu wanalalamika kwamba watu wamesikia shilingi 40,000, wale wauni mimi nakwambia. Wale wa nini? Wale ile timu ya watu wauni. Umeelewa vizuri? Sio klabu ya mbio, watu wapenda sifa, watu wauni. Watu wote wale pesa zao usenga, watu wanalalamika. Ninakwambia sote mumo, nakwambia Dave, nakwambia. Sisi Yanga tumefanya promotion kwa siku 6 tu. Tumeingiza watu 40,000. Viungo vyote tumeviona. Wao wamefanya siku ngapi?
Karibuni wiki nzima.
Karibuni wiki mbili bwana, useme wiki mbili.
Wiki mbili. Mimi ndo nasahau.
Si siku sita tu, siku ngapi?
6.
Sita tunacheza game, watu 40,000. Waseme sisi tumeingiza milioni 450 na pointi. Wao waseme umeingiza shilingi ngapi? So wamejaza uwanja 450 na pointi tumeingiza sisi. Wao waseme sasa umeingiza shilingi ngapi?
Watani. Wewe kwa kadiria kama shilingi ngapi itakuwa imeingia?
Wewe ndo kawaulize sasa. Waseme ile vizuri. Si nende ni kadi.
Eh?
Nende ni kadi. Waende nende ni kadi.
Onana, umemwona Onana.
Yaani nimemuona kwa bwana wewe sasa umeonana ndugu. Wewe mwenyewe umeona shughuli.
Dynamo kafa pale Onana.
Nakwambia ndio ina madamu na timu bwana, sisi tumecheza na Kaizer Chiefs bwana. Wewe hata na uni wale mzee. Sisi tumecheza na Kaizer Chiefs hawajatembea. Umeona?
Mabingwa wa Zambia.
Mlisema, ngoja mlisema kwamba Kaizer Chiefs sio wamechoka hawana muunganiko. Haya hawa waliokaa mwezi mzima hakuna timu iliyopata proper pre-season kama Azam.
Wewe kweli.
Uongo, wameanza wameingia kambini kabla ya timu yoyote. Uongo, wamepata proper. Wewe mwenyewe umeona ni. Umeelewa vizuri? Lakini umeona kichwa kuta jana. Walikuwa wana on target ngapi?
Hata moja.
Unajua wana on target ngapi?
Hebu unamzungumziaje Faisal Salum mtoto na alikuwepo jana?
Asa umemwona?
Kijana wenu.
Sisi tumwambia mdogo wangu, umeelewa vizuri yule mdogo. Huyo kwanza ni mtoto wangu, sio mdogo wangu, mtoto wangu.
Mtoto wako.
Nimwambia kijana wangu, hii ni Yanga. Umeelewa vizuri? Ukiondoka ondoka kwa amani. Usilete maneno. Usilete nini?
Maneno.
Usilete maneno, ondoka tu. Umeelewa vizuri, umeelewa vizuri. Unakwenda siku tukitaka unafanyaje?
Unarudi.
Mimi najua ameenda kule kwa sababu ya nini?
Maslahi.
Ya maslahi. Lakini moyo wake wote ni nani?
Ni Yanga.
Ni Yanga.
Mtamrudisha?
Umeelewa vizuri hapa? Yule atarudi tu nyumbani.
Mtamrudisha?
Atakwenda atarudi.
Sasa mbona kuna baadhi ya mashabiki walikuwa wakimzomea jana kabla mchezo?
Si lazima umjesi kwa sababu ya maneno yake. Kwa sababu ya maneno yake.
Anazomea kwa sababu ya maneno yake.
Maneno ambayo tunasema lazima ni wafunge, lazima nini? Tukamuonesha jana. Umeelewa? Tukafanyaje?
Kwa ushindi wa jana ulikuwa wa kwake ule, kwa ajili yake.
Ule wa kwake. Yaani jana kitu, yani ule ni wa kwake. Ule ni wa nini?
Wa kwake.
Ule ni wa kwake na tumempa sasa kwenye ligi ndio sisi tutadina. Jana sisi tumemfunga mdomo Faisali.
Mko Madina Faisal.
Sasa kwenye ligi tunadina Azamu.
Ila kwenye ligi sasa.
Sasa Azamu tukidili naye tutasikia 4 5. Lakini jana kwa sababu mwanetu asidhalilishwe, anachukua kamba mbili, zilikuwa tatu zile. Kuna moja imekula mua. Umeelewa vizuri, anakula chuma zake mbili, bana hizi zilikuwa jana tumempiga Faisali. Funga mdomo. Umeelewa vizuri hapo?
Yaani akapigwa Faisal.
Sasa Azamu sisi kwenye ligi au naye au kama sio ligi finali nyingine watupe. Sisi timu yote ngumu tupewe sisi Yanga. Timu yote korofi unaiona, watupe sisi mfupa mgumu tupewe sisi.
Ndio unakuja Simba, anakuja Simba sasa.
Hii timu ngoja, hii timu hii ilikuwa icheze na Simba. Watu wakakaa wakaona hapana. Jamaa watazailika. Tuwape hao jamaa. Umeona kilichotokea ni?
Ndio.
Nakwambiaje? Wakipiga on target tatu nitafute.
Wakina nani?
Au jamaa zako nawataja.
Simba Sports.
Wakipiga on target tatu nitafute.
Kwa nani?
Si kwetu sisi?
Kwa Yanga.
Kwetu wakipiga on target tatu zikifika nitafute.
Bareke hawezi kupiga on target.
Bwana timu bwana wale mzee kwanza wenyewe hawaelewani wale, wasikudanganye.
Fabrice Ngoma. Hawaelewani.
Mwenyekiti wao ameingia nani dalali alikuwa anakatazwa asiingie kule VVIP. Wewe unazo hizo?
Za ndani hizi.
Za ndani nakupa hizo, wale wana wazee waelewani. Umeelewa vizuri? Sisi tunajua mipango yao yote. Wamekuja hapo wamechukua nyumba huko maili 5. Wa friend of Simba wamechukua maili ngapi?
Maili 5.
Wamejificha huko. Lakini tunaona wewe mji unawaona hapa.
Wamejificha kwa sababu hawaelewani.
Nakwambia mjini unawaona hapa. Wewe si umekuja unawaona mjini hapa.
Mimi siwaoni hapa.
Unaona wako wapi sasa?
Lakini wako hapa.
Wako wapi? Wako ndio, lakini wako wapi? Naye anayetamba.
Kwa Tanga ni ya kwenu.
Wataanza tu hiyo tumeipenda. Wapambane kwanza leo. Wewe si nitafute.
Sio kwamba wasihesabu Jumapili kwanza, pambane leo kwanza.
Nakwambiaje? Nitafute mimi wapambane.
Leo kwanza.
Nakwambia wapambane.
Leo hawatoki.
Leo nakwambia wapambane. Leo wapambane, umeelewa hapo? Alafu ndio sasa watutake sisi.
Okay.
Usipige kelele wakati bado hujavuka. Sisi kwanza tunasema sisi tunamtaka Azamu. Tumemwasha Azamu, sasa hivi ndio sisi ndio wa kuongea. Tunamtaka nani? Sio wao.
Wao hawana jeuri hiyo.
Hawana jeulio. Unaweza ukashangaa leo safari. Mimi sasa kwamba maneno, unaweza ukashangaa leo safari na wakuta.
Na kibaya zaidi uondoki kwa sababu kuna mshindi wa tatu ujue.
Si ndio wanabaki, wanaangalia sisi tunafanya kazi zetu, umeelewa vizuri, wenyewe wanakaa juu saa 9 mchana jua kali.
Uondoki huko.
Sio ucheze saa 9 bwana wewe. Timu kubwa icheze saa 9. Sisi tunacheza saa 1.
Wewe Alwatani bwana.
Kwa hiyo tunakaa hapa tunaweka nne namna hii yani.
Ndio mnaendelea
Wanacheza watoto, wanafagia uwanja afu sasa tunaingia wanaume. Umeelewa vizuri?
kumaliza shughuli.
Tunaingia wanaume. Simba mechi za mikoani mimi anisumbui. Anisumbui.
Sawa, malizia.
Kigoma tu ndio alisumbua Kigoma.
Kigoma.
Umeelewa vizuri? Mara mwisho anatufunga mechi ya nje lini? Nje ya Dar es Salaam lini?
Sikumbuki Alwatan.
Hapa katikati lini?
Mimi sikumbuki Alwatan.
Ukumbuke. Basi nakwambia wale mechi za nje sio hatuwezi.
Sina kumbukumbu nzuri.
Hatuwezi kabisa ni.
Sawa.
Wasijivunje.
Ulikuwa ukimzungumza sana Max Nzengeli. Jana amecheza bwana. Unaendelea kumwambia nini?
Nakwambia yule mtu hatari sana. Yule mtu ni hatari. Ule Mbappe wa Kongo.
Ule mtu ni hata wewe mwenyewe umeona kazi anazozifanya. Hajulikani anacheza namba ngapi? Namba 7 yupo, namba 8 yupo, namba 9 yupo, namba 10 yupo, 11 yuko, namba 7 yupo. Hujui anacheza namba gani? Yaani amewekwa free, anazunguka anavyotaka yani. Na mimi nakwambia tena, mwaka huu Aziz Ki anaenda kuimbwa.
Eh?
Nakwambia.
Nyinyi ambao kuna baadhi ya mashabiki wanataka aondoke Aziz Ki.
Nakwambia hivi. Nakwambia Aziz Ki anakwenda kuimbwa this season, anakwenda kuimbwa. Jana kijana nimeongea naye hapa, ananiambia bro, this season mimi naimbwa. Anakwenda kuimba, anakwenda kuwa bonge la star.
Siri ni nini? Amekudokezea siri ni nini?
Asili sasa hivi anakwambia amepewa free. Amepewa nini? Sasa amepewa free yani.
Amepewa uhuru.
Amepewa uhuru, fanya unachokitaka, onyesha talent yako. Yule alikuwa anambana bana. Nataka ufanye hivi, sitaki udribble, sitaki ufanye nini. Jana simuona mwanangu kapangusa watu wanne. Watu wanne cha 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 cha.
Hapa kaia kambani.
Alafu akatia kambani yani. Yule sasa ndo Aziz Ki tumtoa ASEC Mimosas ndio yule.
Ndo yule.
Umeelewa sio hapo? Kwa sio na wasiwasi wote, naomba wananga tulie, tumeonesha mshikamano Tanga, tuendelee kushikana hivi hivi, tuko na wazee wetu, tukae tuelewane, mambo yatakuwa makubwa mno yani.
Kwa
Mshikamano tu. Na ninasema tena kila mtu acheze nafasi yake. Kocha tumwache afanyaje? Afanye vitu vyake, afanye kazi yake.
afanye kazi yake.
Management inaongozwa na Engineer Hersi Said. Wafanye kazi zao.
Kazi zao.
Sisi wanachama na mashabiki tufanye kazi zetu. Kila mtu afanye kazi yake, tusiingiliane. Atoki mtu hapa Tanga.
Sawa.
Tukiishi katika hizo kodi, hakuna timu inayotoka hapa. Hata ute Manchester United inakaa. Nakwambia, leta Manchester United hapa inakaa. Mimi nakwambia, yani hapa hata ulete Man United ukileta hapa inakaa.
Alwatani. Wewe. Hapa.
Kwa umoja uliopo. Sasa hivi hatugombani mzee. Si umeona mwanangu? Sisi tuko sawa sawa, tumesafiana nia.
Hii Manchester United hii una Man U.
Nakwambia tulete Man inakufa hapa. Huu umoja tena tulikuwa nao sisi.
Mashetani wekundu.
Sisi hawa sio wanatunanyili, kwani wafikia watuchanganya vipi? Kwani zile mechi za juzi? Sio ujanja wao tu. Ile mechi ya hata kusema tu vyombo vya habari, ujanja wao tu yani. Lakini tukishikamana hivi. Kwanza kama ni kwetu unaingia wewe sasa hivi. Washaji wametulia, hakuna mtu anaingia tu, sio rahisi.
Sio rahisi. Sio rahisi. Sio rahisi.
Sio rahisi, usimuona mwenye shughuli yake kubwa yani. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Sisi tulikuwa tuna umoja, achomoki mtu.
Sawa, waambie chochote kwa kumalizia wanachama, mashabiki wa Young Africans Jumapili katika fainali ambao mko hapa mnaisubiri sasa.
Kwanza nataka waje. Nataka wafanyaje?
Waje.
Mimi nataka waje kwa sababu hii game ni ya kwetu, hii mechi ya kwetu, naomba waje. Waje kwa wingi mno, waje. Wasiogope, waje. Umeelewa vizuri? Sisi tupo na wenyewe waje tuunganike. Umeelewa vizuri? Anayeweza kumwaga upupu atuletee. Anaweza kumwaga, anaweza kuchoma sindano alete. Anaweza kuvunja nazi avunje. Yaani yote kile anachokiweza yani. Sisi tushinde.
Ili mradi umoja tu uwepo.
Umoja tu sasa hivi tunataka tupige kote kote.
Sawa sawa.
Wakija kwenye kamati tuko vizuri. Wakija mambo yetu ya Kiswahili tuko vizuri sisi. Yaani sisi tuko vizuri.
Kuja kwenye fedha
Ukitaka quality uwanjani tunakupa ya kiwango cha hali ya juu, tumekamilika kila idara.
na kama kitaka ngumi pia mnapigana.
Wakitaka ngumi pia tunaweza. Umeelewa vizuri hapa? Yaani vyovyote vile wanavyotaka sisi tuko vizuri. Waje kwa wingi, niko hapa mwenyekiti, nimetulia, nimevimba.
Bwana mimi nikushukuru sana Alwatani mwenye jina lake bwana.
Ndio. Pamoja kabisa ni.
Asante sana, nimezungumza na wewe mengi.
Na mimi nashukuru pia sana, mimi nashukuru pia.
Shukrani sana.
Pamoja sana ndugu yangu.
Alwatani Hamza huyo ni mwanachama na shabiki mkubwa wa Yanga Afrika. Anasema yeye popote lipo Yanga naye yupo, yuko hapa jijini Tanga kwa jambo hili moja tu, ngao jamii inarudi mikononi mwao. Kumbuka kombe hili lipo kwa Yanga na wanataka kulitetea ili lirejee tena kwa Yanga Afrika. Hali itakuwaje? Tusubiri kuona siku ya Jumapili. Jina langu ni David Felician D7 mzee wa Zengwe, na hii kumbuka ni Manara TV, lakini subscribe YouTube, Instagram, Twitter, TikTok, kote huko unapatikana ili uendelee kuwa mwanafamilia bora kabisa wa channel yetu. Asante na nikutakie siku njema.